Kiri hicho. Haijalishi unapitia kwenye maisha gani, unatarajia kupona, ikiwezekana uambie ugonjwa, ugonjwa, sikiliza, hautaniua mpaka nitimize kusudi la Mungu. Kwa hiyo kila unachotamka, nilisema, kimebeba roho ya kuwezesha kile unachokitamka kitokee. Ukisema mimi sio masikini, mimi nitatajirika, ndani ile roho ya kutajirika inaingia, nasema sasa sikiliza, hapo unaweza ukafungua genge. Wakati sehemu ambayo wengine hawaoni fursa, wewe kwa kile unachokikiri, na usikopi maisha ya watu mpendwa. Unaweza ukatokea kwenye kuuza mchicha kwa taarifa yako. Kanuti mnayemfahamu anatoa ushuhuda, alitokea kwenye kuuza karanga kwenye mabasi. Leo ana PhD. Si unaongea na mtu hapa au unanikodolea tu macho? Na wakati mwingine usikopi, hata mimi nilikuwa napima hivi, kwani mimi nitaweza kuuza karanga? Hiyo neema alipewa Mkanuti, na wewe kuna neema yako. Sema amina. Jana pamoja na mvua ilivyokuwa kubwa, dada mmoja anatugongea pale saa moja kasoro, kasha bakiza wanaita kalimati zinakaribia kuisha. Wakati huo sisi tuko chumbani, yeye akuona mvua, kwa sababu kwanza, unajua kila changamoto kuna mtu ana fursa, kwa sababu kwa mvua ile huwezi kutoka kwenda kutafuta chapati. Sasa yeye anakuja na kugongea mlango na Bakhresa, sio Bakhresa, mnajua hilo jina, akawatengenezea mpaka na chapati, upate shida ya kusukuma. Sema kusukuma ni kuweka tu kwenye kile kikaango, sio kikaango tayari umeacha kusukuma, yani amekusaidia kukomboa muda, kati yeye pesa inaingia. Na ndio maana kila changamoto hapa duniani, wakati wewe unalia umefiwa, mtengeneza majeneza anasema asante Yesu. Na wewe usimchukie, na anaacha hata kuomba wateja, kwa sababu kufa tutakufa, ila tu tusife kabla ya kusudi la Mungu. Wewe wakati unalia, yeye anasema asante Yesu, unaona wateja wameongezeka, maanake wamekufa wengi. Wakati hii mvua imetupa shida, kuna wengine ndio wamepata kazi ya kutengeneza madaraja kwa taarifa yako. Wakati wewe umelaani. Kwa hiyo kile unachokitarajia, unataka kuwa nani kesho? Nataka kuwa mwombaji wa pekee. Utaanza mwombaji sio mwongeaji ongeaji, kwa taarifa yako. Nishafundishaga masomo ya karama. Maanake ataanza kukutiuna kwamba okay, unataka kuwa mwombaji, atakukutanisha na watu sahihi waombaji. Watakwambia kama ni waombaji, wenzangu, hii tabia sio ya kiombaji, nenda kwenye uinjilisti huko. Huko ndo wanaongeaga ongeaga sana. Mwinjilisti yani kwa kawaida, yani unahitaji hata kumtafuta, akiwepo maana utajua. Muulize jirani yako, wewe unasema sema nini? Unajua kuna watu hapa duniani mimi sijui kama nitaolewa. Yaani sijui kabisa. Unajua watu kwetu hatuolewani hivyo. Maneno gani hayo ya kijinga? Yaani mimi sio rahisi. Kwa mtumishi kabisa madhabahuni. Baba yangu mdogo mganga, bibi niliyerithi jina lake naye alikuwa ndio huyo Kigabura. Kama wao walikuwa hivyo, wewe unaenda kuwa lango la wokovu kwenye familia yako. Niliwaambia hapo wapendwa, inawezekana Mungu leo anataka twende hivi. Hata kila nitakurudi kwenye point ya leo inagoma, inawezekana ni ya kesho. Nimeenda na huyo padri nilikoenda huko kwenye huduma ya kifamilia. Na nasikia ndio aliendesha hata misa kwenye mkesha wa Emmaus. Kwanza ni padri mnyenyekevu aliyeitwa. Alafu nafika pale nakuta kaka yake mkubwa cha pombe. Nikamwambia wewe father, yaani una wiki mbili umekuja hapa likizo hujaonana na mibro wako. Alafu kuangalia mwingine hivi, ukiangalia sura haina nuru, sema haina nuru. Alafu wanamchukulia poa. Amekuja hapa Antiokia, amehudumu sisi siku ngapi kwenye hili kempu na idadi ya watu iliongezeka. Ndio maana nakwambia wewe jipange na Mungu vizuri. Kuna wakati hautotuma hata message, kile unachokiachilia kitawaleta watu kokote waliko. Sema amina. Siku moja tu watu wakamjamani, leo kuna moto Antiokia. Alafu akanipa nafasi kosa takatifu.
Kwanza akaniambia, "Bwana, naomba useme na familia yangu." Akawakusanya majirani. Sasa na kule vijijini huko huko Kilimanjaro huko na hata kwetu huko unakuta hili eneo lote kutoka mpaka Mji Mwema, sio pale kwa baba mdogo, sijui pale. Akawakusanya, akawapiga msosi kwanza, hakuna pombe, kinywaji kikawekwa hapo. Alafu baada ya hapo akasema, mtumishi, kwanza mimi kuitwa mtumishi tu mapadri ni neema, na hata kuna wengine wanatudharau. Nikamwambia mtumishi, naomba useme na familia yangu. Ah, nimepewa rungu. Nikamwambia hivi nyie, hivi mnamjua mliye naye kwenye familia hii, ukoo wa Ndemasi? Hivi mnajua mlio hivi nyie? Mngejua huyu baba anafanyika baraka Dar es Salaam, halafu nyie nani wachana live katika Roho Mtakatifu, sio kwa kurupuka. Kweli mnalewa kuanzia asubuhi. Yule mlevi sasa kakodoa jicho. Kaniangalia. Kama tangia asubuhi. Alafu nikamwambia hivi kweli wewe kuna mama mmoja kakaa, bibi si bibi, kijana si kijana, si msomi asomeki. Kama wewe ulivyo ni mpango wa Mungu. Unajua sasa nizungumza katika uwepo. Sikujali kwamba ni mgeni nimeenda kwenye ile familia. Yaani una msomi.